Maisha ya Arusha unayazungumziaje kwa ujumla? Gharama lakini za maisha, gharama tu.
Kwenye upande wa gharama za maisha Arusha ziko juu kidogo.
Okay.
Yeah.
Which means kwa per day you can spend how much?
Per day kama matumizi ya mwanafunzi unaweza ukatumia hata 10,000, 15,000 per day.
Per day. Oh yeah. Which means hapo it's include transport cost, chakula asubuhi, mchana, jioni na vitu vingine vidogo vidogo,
Yeah. Na vitu vingine stationery, internet.
internet.
Yeah.
Kumbe bora tuna boom rafiki yangu.
Yeah, boom na hapo ni changamoto.
Hapo usipokuwa na boom sasa unatoboa kweli? Ah, bora 600 ipo.
Ipo, lakini hata hivyo bado haitoshi.
Hey, of course, yeah.
Haitoshi. Ukiangalia hiyo hiyo wanafunzi wengi wanatumia hiyo hiyo kulipia ada, hiyo hiyo alipe kodi, hiyo hiyo iwe chakula,
Ah, ambayo ile targeted ni 10K kwa meals and accommodation.
meals and accommodation. Unaona?
Ah, kwa unajikuta tayari hapo inabidi uingie kwenye yani matumizi madogo ushuke ili uweze kubalance sasa.
Lakini uweze kubalance kwa sababu hiyo 10K unakuta sasa ndio hiyo hiyo uipunguze ikakavi kule kwenye ada.
Okay. Ikakaa kwenye ada. Of course. Bwana tunapambana lakini.
Kabisa. Ndio hivyo tunamaliza.
Tunamaliza mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu sasa hivi.
Baba umetoboa baba. Na kusovu kote baba. Je, mpaka livaliwe.
Mpaka livaliwe, hakuna kukata tamaa.
Eh? Ah, wewe ushaizoea sasa hivi mwanangu.
Hii ni kawaida sana.
Eh? Haizoeleki au ni kitu cha kawaida?
Ni kawaida. Tushafanya mitihani mingi sana sana.
Tusha mingi sana mpaka tulipofika hapa.
Basi.
Wanasema ukiona nani amekuwa mzee ujue amekwepa mshale nyani. Amekwepa mshale.
Yaani mzee amekwepa mishale mingi.
Haya wanangu. Pamoja sana.